Yes, hello na tuendelee tulipoishia. Last time tulizungumzia kuhusiana na swala la marketing order na leo tutaingia katika kipengele kingine cha limiting order. Ni wako mpendwa Mr. Baisam, na usisahau kulike channel yetu kwa ajili ya kutupa support zaidi. Okay? Na kama tunavyoona kwenye Binance, kama tunavyofahamu kwamba hakuna kitu ambacho kimekaa tu bahati mbaya. Kila chochote ambacho unachokiona katika trading setup basi kinakuwa na maana yake. Kwa hiyo leo tutajifunza vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uelewe katika namna ya kuweka order ya limiting. Okay? Ya, kwa hiyo tutakuwa tunafanya reference ya notes alafu tutarudi huku pia kufanya practical kwa wakati mmoja ili kufundishana vipengele hivi kiuhalisia zaidi. Okay, so limiting order ni order ya design gani? Limiting order ni order ambayo wewe huwa unaweka sokoni kabla ya kufikika. Hii ni order hasa kama zile neno la Kiswahili tunalosema order ya kawaida. Marketing order tuliojifunza katika darasa lililopita, tulikuwa tunazungumzia kwamba unaenda sokoni, unatoa hela, unapata bidhaa papo kwa papo, unapata bidhaa kwa bei ya sokoni. Kwa mfano kama nyanya zinauzwa 1 kilo moja sawa sawa labda na shilingi 2,000 ya Kitanzania, maana yake unatoa 2,000 unapata nyanya. Hii ni bei ya sokoni, ndio maana tunaita marketing order. Hii ni bei ya sokoni. Lakini sasa limiting order, sasa this is marketing. Limiting order ni sasa wewe unaweka order wakati bei haijafika ya ile bidhaa sokoni. Kwa mfano kama nyanya zina tabia kupanda na kushuka thamani hizi nyanya, labda unakuta labda leo zimepanda zimefika labda kilo moja 2,800, okay, labda unakuta wakati mwingine bei imeshuka zimefika kilo moja labda sawa sawa na 1,000, okay. Sasa wewe ukisema unaingia sokoni moja kwa moja, bei ya sokoni sasa hivi ni 2,000, utakuwa unafanya marketing, okay. Lakini ukisema unasema hapana, mimi oda ya 2,000 siwezi oda ya sokoni sasa hivi kwa sababu tungule, sorry, kwa sababu nyanya hizi zina tabia kupanda thamani na kushuka, kwa hiyo mimi nitaweka oda pindipo bei ya nyanya zikishuka thamani. Kwa mfano kama sasa hivi bei ni 2,000, zikishuka thamani labda zikifika bei ya 1,500, mimi nitanunua nyanya za shilingi 50,000. Okay? Kwa hiyo hii hapa hii ndio tunaita limiting order. Maana yake ni kwamba nimeweka order katika limiti ya bei fulani sokoni. Okay? Kwa hiyo bei bado haijafika, au ni sawa sawa. Kwa mfano mwingine tuchukulie mfano umeenda sokoni umekuta nyanya zinauzwa shilingi 2,000. Nadhani hapa ndio utanielewa vizuri zaidi. Nyanya unakuta 2,000 zinauzwa. Sasa unampa hela mwenye nyanya kabisa, bwana, mimi nakupa hela hizi hapa shilingi 50,000. Nyanya zikifika 1,500 uninunulie za shilingi 50,000. Kwa hiyo utaangalia hapo napata kilo ngapi? Okay? Kwa hiyo hii 50,000 tayari umeshalipa soko, tayari umeshaitoa sokoni. Kwa hiyo wewe unaenda na habari zako huko, unafanya mishe zako, umelala, umeamka, umeenda zako bichi, huna hata habari, unaangalia zako movie. Kule yule mwenye soko ikifika tu bei 1,500, maana yake anakuwekea mafurushi yako ya nyanya. Okay? Kwa hiyo hii ni biashara ambayo unaweza kufanya kwa lengo la kununua. Kumbuka hapa nimenunua nyanya, kununua au unaweza kufanya kwa lengo la kuuza. Okay? Kwa hiyo unauza pia kutokana na nini? Unafanya limiting order. Maanake unaweka order ya kuuza wakati bei haijafika au ya kununua wakati bei haijafika. Kwa hiyo kufanya hivyo ndio tunaita limiting order, tofauti na marketing order ambayo tulioizungumza katika kipindi kilichopita. Okay? Sasa baada ya kuelewa hivyo limiting order inamaanisha nini? Sasa twende kwenye vipengele sasa. Kama kwenye Binance hapa unaona hivi limiting order kuna vipengele, kuna available balance, kuna price ya kuweka bei, kuna BBO. Ukibofya hapa BBO unaona hizi kuna counterparty 15, kuna Q1 25. Hizi zinamaanisha nini hizi?
Initial margin au order size hii unaweza uka switch ukapeleka kwenye order size. Okay, kuna TP, kuna GTC au tunaita TIF. Kuna T, zote hizi zinamaanisha nini? Kwa hiyo tuende kimoja kimoja, alafu tutakuwa tunarudi tunafanyia practical yetu. Okay? Ya, kwa hiyo tuanze na cha kwanza. Cha kwanza kabisa kwenye bei, wakati vitu vingine vyote tunavijua. Kuna kitu kinaitwa BBO, Best Bid Offering. Hichi ni kitu gani? Kumbuka kwamba kuna kwenye trading kuna hawapa wa kwanza, hawa ni wanaweka oda za kuuza. Ni kama vile wanafanya limiting order kwamba oda haijafika, mtu kaweka nyanya zake sokoni, tuchukulie labda huyu kasema anauza kwa bei hii, huyu akasema anauza kwa bei hii, wamekaa kwa magroup magroup. Hii ni limit, ni watu wanaouza. Hawa ni watu ambao waliweka oda za kununua. Hawa tunaita ask, hawa tunaita bid. Hawa tunaita bid. Wa nyekundu tunaita ask, waliokuwa kijani tunaita bid. Bei ya kwanza, ngoja ni screenshot hapa ili sababu bei inacheza cheza, nataka tujifunze kiuhalisia kabisa. Ya hapa tumechukua screenshot ili bei itulie. Kama unavyoona hapa ni kwamba hawa wekundu, ngoja niweke vizuri, na wale oda kuuza huku, wale oda kununua huku. Sasa hawa automatically huwa wanabadilishana, ndio maana tunaita exchange. Haya ni masoko ya watu kuexchange baina ya anayeuza bidhaa na anayetaka bidhaa. Kumbuka hawa huku wa juu wanauza bidhaa, hawa huku wananunua bidhaa. Kwa hiyo hawa huwa hawaonani wala hawakutani, wanafanya exchange automatically bei zikiwa zinaendana kulingana na wanavyoona. Kwa mfano kama huyu kasema anauza yeye Bitcoin moja 77,155. Okay? Kwa hiyo hawa ndo wanauza kwa bei rahisi. Kwa hiyo kwa watu oda hizi huwa zinajipanga kulingana na bei. Kwama mtu atakuwa anauza bei rahisi zaidi huwa inakaa hapa. Kile ikipanda maanake na bei inapanda. Kama hapa unaona 55, hapa 55.1, 55.2, point tatu, bei inapanda. Na hapa vile vile mtu ambaye anayetaka kununua kwa pesa nyingi, huyu ndio tunaita mteja mzuri, huwa anakaa mwanzoni, mteja mzuri. Manake hapa inakuwa 77,154.9, point nane, point saba, wengine wateja ambao wanalazia biashara. Kwa hiyo kuna mteja mzuri ambaye atanunua kwa bei ya juu na kuna muuzaji mzuri ambaye anauza kwa bei ya chini. Kwa hiyo huyu muuzaji mzuri tunamuita best ask. Na huyu mteja mzuri ambaye anayenunua kwa bei ya juu tunaita best bid. Kwa hiyo hawa automatically huwa wana exchange bila hata wenyewe kujua au bila hata huyu mwenye engine hii hahusiki. Yeye alichokifanya tu kwamba watu waweke oda zao, alafu kama kuna mtu duniani anauza, manake cha ule cha huyu kinakuja huku na cha huku kinakwenda huku, manake wanabadilishana automatically. Engine huwa inafanya kazi katika mithili ya design hiyo. Sawa eh? Then sasa kuna kitu gani cha kujifunza? Cha kwanza tukubaliane kwamba bid ni bei ambayo wanunuzi wako tayari kununua. Bid ni hapa, bid zilizokuweko hapa ni hela, kwamba hawa watu sio kama labda wamesema story tu kwamba nitakuuzia kama ukija nitakuuzia Bitcoin kwa 77,100. Tayari hiyo Bitcoin ipo tayari, ipo katika engine, na hawa tayari hizo fedha zipo ambazo wameshazitia katika engine, ziko tayari kusubiri kwa ajili ya kufanya exchange. Hilo ni jambo la msingi sana kuweza kulifahamu. Bid kama tulivyosema, bid ni bei, ni watu au ni bei ambayo wanunuzi wako tayari kununua. Ask ni bei ambayo wauzaji wako tayari kuuza. Okay, so iko hivyo. Lakini kingine ambacho unapaswa ufahamu ni kwamba kuna hichi kinaitwa queue. Spelling I don't know kinatamkwaje, wazungu wenyewe mtakuwa mnaelewa. Hichi kinaitwa queue. Queue maana yake ni upande wako wa order book. Queue. Tuangalie hizi hapa this terminology. Hapa tunaangalia kwenye price kwanza. Kwenye limiting order alafu naingia kwenye price. Kwenye price hapa kuna hii inaitwa BBO. Ukibonyeza hapa BBO, hii inaitwa best bid offering. Okay, sasa ukibonyeza hapa unakutana na hizi terminology. Kuna counterpart 1 ambayo tayari imeshakuwa selected hapa. Ukibonyeza kwenye arrow unakutana na hizi nyingine hizi, kuna counterpart 5, Na Q. Sasa hii Q hapa ni nini? Tunaanza na hizi Q. Q maana yake ni upande wako wa wewe unaofanya order. Tuchukulie mfano, unataka kununua labda. Ukisema unataka kubuy, maana yake wewe unaingia kwenye Q ya hapa. Kwa hiyo hawa ndio wanakuwa ndio Q yako. Q1 huyu hapa wa kwanza anaitwa Q1. Maana yake utaweka oda yako kuingia hapa katika Q1 au Q5 moja mbili, ngoja tuoneshe huku bora. Okay, oda yako itaingia hapa ukisema Q1. Sasa ukisema Q5 maana yake moja mbili tatu nne tano unaingia hapa ya chini. Kwa hiyo Q ni upande ambao wewe unataka upande wa kwako. Kwa hiyo kama unasema una open long, maanake una buy, maanake upande wa kubuy na upande wa wale wanaobuy, wale wanaobid, wale ndio nakuwa upande wako wa Q. Na ukisema unataka kushort, kwa hiyo ukisema una open short, maanake Q yako wewe haiwi tena hapa. Q yako wewe inakuwa ni hawa huku watu wa juu wanaotaka kusell au wanaotaka kushort au wanaosell. Okay, sasa Q maanake ni upande wa wewe oda yako inapokaa, ndio tunaita Q, upande wa order book yako au upande wako wa order book. Tayari. Counterparty ni upande wa mtu anayekukabili trade upande wa pili. Ngoja tufungue hapa katika picha utaelewa vizuri. Kumbuka kuna Q na counterpart. Q ni hapa na counterpart. Okay? Kwa hiyo counterpart ni upande mwingine ambao uko tofauti na we order ulioweka sokoni. Kwa mfano, ngoja tuonyeshe mfano hapa. Counterpart kwa mfano wewe labda umesema una long au una buy, manake hawa kama ni kubuy unaenda na kubuy wako, wale wenye kubuy wenzako kwenye order book wanaitwa Q, na wale ambao wengine ambao hawahusiani na kubuy wengine, huu ndo tunaita counterpart. Nadhani hicho ni kitu kimuhimu sana ambacho unatakiwa ufahamu. Kumbuka una subscribe, una like na una save video hizi kwa ajili ya kufanya reference baadaye wewe unapotaka kuingia sokoni. Okay? Yes. Okay, ni vitu vya msingi sana. Make sure unavielewa vizuri na ukijiunga na madarasa yetu ya kutrade itakuja kufundisha namna gani hizi unazi apply na kwa nini watu wanatumia oda yao wanaweka hapa, kuna advantage gani kuweka katika Q5 au kuweka katika counterpart 5, kwa nini imewekwa na ya kazi gani na kwa nini watu wafanyie hivyo. Okay, tutakuja kujifunza ukishaingia ndani ya masomo yetu. Sasa hivi nataka tuelewe kila moja inamaanisha nini hasa. Right? Yes. Kingine ambacho unatakiwa kuelewa baada ya kuelewa this terminology, counterpart 1, 5, Q1 na Q5, twende katika, au unaweza ukatia moja kwa moja ukasema bwana, mimi nataka nitumie 77, labda oda sasa hivi ni 77,195. Hii hapa 77,195, hapa ni kuna 400. Kwa hiyo nasema nataka kununua. Kwa hiyo nikisema nataka kununua hapa, price labda nasema 77 mia moja labda na 100. Okay, kwa hiyo ikifika 77 na 100, maanake oda yangu nasubiriwa itaingia sokoni. Kwa hiyo nasubiri ifike hapa limiting order then iingie sokoni, order execute automatically. Kwa hiyo hii ni order ambayo inasubiriwa. Okay, kwa hiyo nikisema naweka hapo, ngoja nionyeshe mfano. Natakiwa niweke na kiasi hapa. Je, nitatumia kiasi gani? Kwa sababu huwezi kununua kitu wakati hujatoa hela. Then kuna sehemu ya pricing au slider. Kama huyu ana mtaji wa dola 89, okay, unaweza ukatumia slider ukasema asilimia 23, asilimia 50 ya dola 89 inakuwa inakupa wepesi, au nataka nitie yote asilimia 100. Okay, kwa hiyo naingia margin yote 89 na vitu kama hivyo. Okay, kwa mfano hapa labda mimi sitaki kutumia slider, natumia labda mfano dola 10 tu. Okay, labda naingiza dola 10 itoke dola 100. Na haitatoka 100 exactly kwa sababu kuna makato makato, utaona hapa ile inayotoka exactly. Hizi tutajifunza hizi ziko mbele hapo, tutajifunza hizi zinamaanisha nini kila moja wapo. Okay, ya iko hivyo. Lakini kingine ambacho Unatakiwa ukifahamu according to notes, kuna take profit na stop loss. Take profit ni pale ambapo unaweka order sasa, kwa mfano na kikitia tiki hapo, kumbuka mimi nimesema 77,100 ndo niingie sokoni. Ngoja niweke oda mbali sije kaingia hapa, siwezi kuingia sokoni mpaka nifanye analysis kwanza, labda 77 kamili. Hii pia isije kaingia, maana iko karibu, tuseme 65. Okay, 65,000. Kwa Bitcoin ikifika 65,000 mimi nitaingiza dola 10. Okay, nitaingiza dola 10 ambayo imepigwa na leverage ya 10, maana yake zitatoka dola 100 tayari, eh? Ya iko hivyo. Then kwenye take profit sasa, ikifika bei kiasi gani soko liuze. Kumbuka hichi kitu unafanya kabla hata hujashiriki kuingia sokoni. Wewe unaandika barua hii, ni kama boti, ni kama roboti unamseti kabisa, ili bei ikifika, wewe umelala, umeenda zako, umekunywa chai, umeenda zako bichi, unaogelea, huna habari. Bei ikifika tu unanunua, ikifika dola 65,000 inanunua, na ikifika bei gani uuze, unatia kabisa kabla hata hujanunua. Labda ikifika dola 70,000 natia kabisa hapa. Hii ilikuwa 65,000, kwa hiyo ikifika 70,000 iuze, na utaona hapa inakuja hapa kwamba ikifika 70,000 kwa dola yako inakuonesha hapa kwamba kwa mtaji wako wa dola 10 maanake utapata dola 5. Kwa hiyo inakuonesha na faida kabisa. Kumbuka hujafanya chochote wewe hapo. Kama ukishoti maana yake utapata hasara ya dola 5, negative 5, this one. Hapa inaonekana vizuri tu, ngoja ni zoom hapa ionekane, right? Hiyo ni nini? Hiyo ni take profit. Okay? Kwa hivi vitu unavitia kabisa. Unavitia kabisa alafu unaenda zako unapotea. Wewe unakuja baadaye unaangalia tu kwamba je, nimepata faida au nimepata hasara. Okay? Then ukishamaliza hapo sasa unakuja unaweka oda yako, oda yako utaiweka hapa. Utabuy long kwa mfano, sitaki oda ingie sokoni. Kwa mfano niki open hapa long inakuonesha hapa kwamba price, bei ambayo utakayoingia sokoni 65, initial margin mtaji wako halisi dola 10, lakini amount ni dola 100. Entry price bei uliingilia sokoni hii hapa. Cost sasa ni baada ya makato kila kitu unaingia kwa dola 6. Okay, mark price, bei ambayo sasa hivi marketing price inasoma bei hapa. Liquidity price, hii itakuja kuona hapo baadaye. Leo tutafundisha na price gap na mambo mengine tayari nimeshajionyesha. Kwa ukishahakikisha oda yako imekaa sawa na confirm. Kwa ukisha confirm order imekuwa submitted, inakaa hapa chini hapa. Ukifungua hapa unaiona order imetulia hii. Inasubiri ifike alafu iingie. Kwa hiyo ikiingia inakaa hapa katika position. Kwenye position hapa manake sasa hivi hakuna chochote ambacho kilichoingia sokoni. Okay? Kwenye order manake ni order ambayo tayari, na ukiangalia hapa kwenye mtaji wako unakuta tayari umeshapungua. Kulikuwa kuna 89, sasa hivi available ni 82, dola 6 zimeshatoka. Okay? Kwa hiyo kuna dola hapa tayari zimeshatoka, ziko hapa zimeingia sokoni. Kwa hii ni order ambayo inasubiriwa, ikifika pap inaingia, ikienda juu ina hit ile take profit. Unaona hapa take profit 70,000 na stop loss 63,000. Kwa zote hapa zinaonekana pindipo order ikishaingia sokoni. Mimi sitaki kuiweka order, unakuja hapa una cancel, una cancel all. Okay? Ya iko hivyo. Kwa hivi ni vitu vya take profit na stop loss tayari unaweza kuviweka kabisa. Kingine ambacho unapaswa kujifunza, ngoja turudi kwenye notes. Ni hii hapa inaitwa TIF au tunaita time in force. Hapa hatuachi kitu. Hichi hapa kinamaanisha nini this one? TIF. Na hapa kwenye TIF ukifungua unakutana na vidude mbalimbali, kuna GTC, kuna IOC na kuna FOC. Okay? Sasa tuangalie GTC ni nini? GTC tunaita good till cancelled. Hii ni order ambayo ukisema unaweka order hapa, kwa mfano kama ile order yangu niliyoiweka ile order ambayo tayari nishaifuta, ile order ambayo niliyoiweka hapa chini, ile isifutike mpaka mimi nitakapoifuta, ikae hivyo hivyo miaka na miaka.
Yani isiondoke oda yangu hiyo. Hiyo ndo maana ya GTC, maana yake good till cancelled. Okay? Hii kingine tunaita IOC, tunaita immediate or cancelled. Jaza sasa kadiri inavyowezekana, iliyobaki i cancelled. Unaiambia hivyo Binance kwamba ijaze oda. Kwa mfano umeweka oda hapa, ngoja nikuchoree hapa mfano ndio utanielewa vizuri. Okay, kwa mfano umeweka oda unataka 1 BTC nzima na sasa hivi 77,000 labda na 200 mfano 250 bei na range hapa. Okay, sasa wewe umeweka IOC ni immediate or cancel. Ikifika bei hii watu pengine wanauza hawafiki BTC moja, wengi wanauza 0.008 0. Ngapi ngapi 0. Ndo wanauza kwa bei hii 77,250, lakini bitcoin zao hazifiki bitcoin moja nzima. Okay, maana yake wanauza vipande vipande, lakini wanauza kwa bei hii. Hii inachukua kama ni reference. Sawa, ni sawa na sukari. Kama wewe unataka sukari kilo 1 ambao sasa na shilingi 2,000, lakini wauzaji waliokuja wanauza kilo 1 sasa na 2,000, sawa, lakini sasa sukari zao hazifiki kilo 1, wanauza labda virobo, vithumni, ukivichanganya changanya vyote havifiki kilo 1 nzima. Kwa hiyo wewe ukisema IOC maana yake ni kwamba ijazwe hizo hizo ambazo hawa, hata kama unataka kilo 1 nzima usisubiri mpaka ifike kilo 1 ndo ununue sukari yako. Hizi hizi vipande pande nunua hivyo hivyo. Kama mtu kaleta labda sukari robo, anauza robo hiyo hiyo, nunua hiyo hiyo kwa robo. Robo labda hapa atakuwa anauza shilingi 500, halafu iliyobakia ile iliyobakia 1,500 hii inakuwa cancelled. Ndo maana ya immediate, ijaze iliyopo, kilichobaki kihairishe, kitoe. Kwa hiyo oda yako huwa haikai sokoni muda mrefu, inaenda sokoni, inaangalia kilichopo kinachukuliwa, kilichokuwa hakipo unarudishiwa pesa yako. Na bwana, nimepata sukari. Ni sasa kama amemtuma mtoto akanunua sukari kilo 1 2,000, alafu kenda dukani kakuta sukari imeisha, unaomba sukari imeisha, iliyokuwepo ni robo tu, 1 over 4 kg. Kwa hiyo hii nitakuuzia shilingi 500. Kwa hiyo mtoto atanunua hiyo hiyo robo, atakwambia baba au mama, nimepata sukari robo, kilo 1 hamna, kwa hiyo change yako ni hapa 1,500 na kurejeshea mwenyewe. Kwa hiyo mtoto akifanya hivi ndio tunaita immediately or cancelled. Ijaze iliyokuwepo au angalia kilichopo kilete, kilichobakia kama hakipo achana nacho. Hiyo ndio maana ya IOC. FOC sasa maanake fill or kill, jaza yote sasa hivi, vinginevyo cancel yote. Kwa hiyo hii inakuwaje? Hii inakuwa ni sawa sana kumtuma mtoto kanunue sukari kilo 1 sawa na 2,000. Akienda mtoto dukani akakuta sukari hamna, ile kuwepo ni sukari ya robo tu ambayo inauzwa shilingi 500. Kwa hiyo badala ya kununua robo hii hanunui, anakurejeshea pesa yako, anakwambia baba, sukari hakuna, iliyokuwepo ni robo, kwa hiyo sijanunua, pesa yako hii hapa, anarejesha 2,000 yako. Kwa hiyo ukisema hivi, maana yake utakuwa unatumia FOC, maana yake fill, chukua, au kama hamna tofauti na oda niliyokutuma achana nayo. Okay? Na hii GTD maana yake ni good till date, iache oda mpaka muda utakaofikia muda fulani. Ukifika muda huo cancelled, au iache mpaka itakapo expire. Kwa hiyo unaipa oda ya ku expire. Kwa mfano kama uliweka oda hii ni kama vile oda ya kawaida. Sasa kama ile oda ya mwanzo niliyoiweka hapa, kumbuka niliweka oda kwa mfano labda 70,000, labda nataka kununua Bitcoin za dola 50, za dola 10. Dola yangu 10 nika leverage times 10 nikapata dola 100. Nikasema nanunua kwa shilingi 72,000, 65,000 oda yangu ikifika 65,000 iingie sokoni. BTC ikifika dola 65,000 iingie sokoni, sawa eh? Kwa hiyo niliweka oda hivyo. Sasa hiyo oda hiyo inasubiri mpaka Bitcoin ifike dola 65,000 alafu ndo oda ichukuliwe. Okay? Sasa ukisema GTD maana yake hiyo oda kama itakaa muda mrefu Ikae we, ikifika ndani ya muda sawa, haijafika ndani ya muda basi cancel, achana nayo. Maana yake una set hapa kwa mpaka itakapofika tarehe 25 mwezi wa 8 2026 saa fulani, kama oda yangu kama Bitcoin haijafika dola 65,000 labda imecheza hapa hapa au imepanda tu haijarudi hapa, basi oda achana nayo. Kwa hiyo ukiweka hivi, maana yake oda yako inakuwa sustained mpaka muda fulani, alafu inakuwa cancelled. Either umeweka oda ya kununua au umeweka oda ya kuuza, ikishafika hicho kipengele inakuwa cancelled out. Okay? Kingine ambacho unapaswa kuelewa, kuna open na short, open short na kuna open long. Hizi tumefundisha katika madarasa yaliyopita, ni kwamba kuna this one liquidity price. Hii ni bei ya kuunguza. Tayari tumeshajifunza katika kipengele cha leverage. Okay, kama leverage haujui, sitaki video refu sana, lakini kama leverage haujui basi inabidi urudi katika masomo yaliyopita ili ujifunze leverage ni nini. Okay, au otherwise ukiingia class tutajifunza masomo haya katika utaratibu fulani. Okay? Kama unataka kujiunga na madarasa yetu, wasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo. Na bei ni rahisi sana. Kila kipengele crypto na mambo mengi, kuna mambo ya mining, kuna NFT, kuna mambo ya trading. Kwa hiyo kulingana na masomo unayotaka kusoma utapata yote kwa mpangilio kwa bei ya kawaida sana. Lengo letu ni kusaidiana. Right? Yes. Kwa hiyo hii ni liquidity price. Okay, inaitwa liquidity price. Kuna cost, hii ni margin halisi baada ya makato. Alafu na kingine cha mwisho ni max, inaitwa maximum order kulingana na mtaji na leverage uliokuwa nayo. Maximum order. Hongera sana kwa kufanikiwa kusikiliza darasa hili, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe channel yetu ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi hivi na vinginevyo vinavyokuja. So next class tutakuja kuzungumzia kitu muhimu sana ambacho most of watu hawakifahamu. Hii tunaita conditional orders. Limiting order tayari tuifahamu, marketing order tayari, conditional order tutakuja kuangalia katika next class hii imekaje kaje na matraders wanaitumiaje katika namna ya kuhakikisha kwamba wanapata faida na wanapunguza uwezekano wa kupata hasara. Thank you very much. See you katika next class.
Island Pro. Inakufundisha fursa mbalimbali za online. Simu yako ndio ajira yako kwa sasa. Karibu jifunze nasi kwenye ulimwengu wa kidijitali.